Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu.
Mzee wangu, kuna kauli moja ya Waswahili wanapenda sana kuiongea na wakasema mtoto akinyoa mkono hawezi akaula akaumaliza.
Sio akaula, haukatwi. Sasa mimi mkono kama umeunyea na ukata huu. Alafu kibakie hiki kibimbi tuone utanyea wapi.
Sasa sina kunya hapo kwenye kibimbi.
Ndio hiyo sasa. Wewe fanya ujinga kutegemea kwamba mkono nitakuwa si ukati, mimi na ukata kweli. Alafu tuone utakapokuwa unamjisaidia.
Ah, mzee wangu, vitu vingine ni vitu vya kusameheana bwana. Binadamu tumeumbwa ili mradi tukosee. Mzee wangu, mimi nimekukosea kijana wako, unatakiwa unisamehe. Nimeenda kuishi mtaani mimi, maisha nimeona alivyokuwa magumu mzee wangu. Nimeenda maeneo ya Ubungo, nimewakuta watoto hivi machokola. Nao wakawa wanashawishiwa cha ndimu. Chukua gundi weka kwenye kikopo, fanya hivi.
Hebu acha stori zako za upuzi upuzi bwana. Bosi kabadilishwa hapa. Bosi aliyokuwepo hapa ni mwanamama. Na huyo mwanamama ni mkorofi balaa, hakupigi. Anakusema mpaka unashindwa kula, kutwa nzima unasemwa, yani anachamba balaa. Aye, bora hata yule bosi Samofi si unakale kazinduna, bora warudi. Lakini huyo tuliokuwa naye hapa, nyama ngumu hii. Sikia, ingia vyumbani humo, fagia fagia. Tusaidiane usafi, umerudi kwenye kazi. Kazi yenyewe kwa wapi ya kufukuzana bana?
Kwa hiyo nimebaki tu za business.
Back to the business. Haya, kuna kazi gani hapa ya kufukuzana? Kujichangamsha tu. Kuna kikubwa gani tunachopata hapa?
Ah. Basi sawa mzee wangu bwana, shukrani mzee.
Na asante bwana. Wewe umeniamkia?
Eh?
Umeniamkia?
Kwani kuna lazima kuamkiana mzee? Eh, heshima pesa, shikamoo makelele tu mzee, hata ningekusalimia.
Unaweza kuniambia heshima pesa shikamoo makelele? Unajua ni jinsi gani nimepata tabu kipindi na kulea. Nahangaika usiku na mchana, nauza karanga mwanangu usome ukue. Baba yako hakuwahi kutuma hata shilingi 10 ya matumizi. Leo hii unakuja kuniambia shikamoo makelele.
Babangu?
Babako. Na nimejichanganya hiyo, nenda kafue kule.
Kwa hiyo wewe mamangu.
Kafue bwana, nimejichanganya maneno ya masingo maza hayo, kafue. Mimi kama singo faza tu nimekulea mwenyewe bwana, kafue.
Yaani umenipiga mzee, umefanya kunitekenya mzee. Yaani hapa mwili umenyevuka, hebu nipige jengine tena.
Aha. Okay. Ehe.
Mosie zachoka. Mosie zachoka, senda zachoka, senda zachoka, ushe zachoka. Zachoka mosie.
Vipi mzee?
Aiza mno hata simuelewa onga lukani atoka yeye dua toka toka sielewa onga boy mosie hiyo.
Unajua nimekurudisha kazini leo. Na leo leo unaanza kuniletea maneno ya kijinga. Nimekukataza kuongea lugha yako ya Kisambaa.
Hata imi inuka zenyewe siku ndo ushenza choka, azantibu haki yangu uja nzachoka.
Kilichokufanya uchoke ni kitu gani?
Sasa mzee amekuja mtu heleweki anaongea nini mzee, neno ili uko analiweka huku ili uko analiweka huku, heleweki ni Mwarabu, heleweki ni Muhindi, heleweki ni kabila gani huyo?
Wapi huyo mtu umemwona?
Yuko kule nimemsubirisha kibarazani.
Anaongea Kihindi, Kiarabu?
Haeleweki mzee.
Kama ni Kiarabu niambie nitafute kahawa yangu ilipo ninywe nipate Arabic lugha iliyonyooka hivi, rughati liarabia ambayo imenyooka hivi.
Sasa kahawa ya nini mzee?
Waarabu asili yao ni kahawa.
Hala.
Waarabu hata mchana wanakunywa kahawa. Mtafutie kahawa ninywe, nikinywa kahawa naongea Kiarabu safi kimenyooka.
We Waarabu wenzako hawanywi kahawa. Kuna zile nyingine wanakuwa wanatafuna hivyo wanajazajaza mdomoni.
Ni pariki au tambuu?
Sio tambu korosho.
Sasa unanichanganya. Kaja Makonde, kaja Mwarabu.
Ah, Mwarabu.
Sasa Waarabu na korosho wapi na wapi? Wanaokula korosho ni hao Uchinga boy, hao Konde boy, watu wa kusini, ndio tamaduni yao, wanatafuna korosho anytime. So that ni kwamba kama ni Mwarabu kweli, yuko wapi?
Ah, nimemwacha kule kibarazani kule.
Ah.
Jipange mzee.
Ngoja niingie hapa nichukue miwani wangu kama nikiona.
Subiri kwanza, hebu tufanye mazoezi kama kweli unaweza Kiarabu.
Yaani mimi nishindwa kuongea tu lahasha, kuongea lahasha nashindwa, wewe pumbavu nini?
Ah.
Kumwambia tu anayejiita.
Ah.
Kitaka shetani utapata, kilala utapata.
Haya mzee. Wacha kiende kuumana huko.
Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha.
Alhabib. Hali yako?
وعليكم السلام.
Salamu alaikum.
وعليكم السلام.
Sasa naambiwa Mwarabu, Mwarabu sio kuna mtu anaongea Kiarabu, ndevu zimemchanganya kijana. Wewe si Mswahili mwenzangu?
لا، أنا عربية.
Arughati al-Arabia.
أنت تتكلم لغة العربية؟
Mashaallah, ismi Mkojani bin Darwishi Tarabush Kifaru.
نعم، أنا الاسم الحبيب عندتي، جئت من فين؟ جئت دار السلام مع رجل من الناس الحبيب عندتي.
Alhabibi anditi.
نعم.
Ma huwa lismu?
أنا الاسم الحبيب عندك جئت من فين؟ جئت دار السلام رجل من الناس. نعم.
Huwa nabala ala albata ala alinsan ala alhawan.
على الإنسان.
Insan.
نعم، على الإنسان.
How jidda jidda.
جدا جميل جدا. أنا جاء في هذا المكان في هذا البيت، أنا أريد غرفة.
Ghorofati hapa hamna ghorofa hapa, nyumba ya chini.
لا، أنا أريد غرفة في النوم.
Ghorofa. Sasa wewe kwa imani yako, mbona zipo nyumba za ibada ukijitambulisha namna hiyo na unapata sehemu unastirika bure kabisa, unataka kuja kuingia mambo ya dhambi hapa.
في مسجد الله كركدشنا في هذا البيت أكون كركدشنا تعتك عيسي
Na si kule mafeni hapo bwana. Wewe unatokea wapi?
أنا تعتك بقامويو
Unapokwenda?
في بقامويو.
Sasa hii ni sehemu ya kulala wageni. Wewe ni mwenyeji, unapotoka Bagamoyo, unapokwenda Bagamoyo, si ukalale nyumbani.
تعسكريزا mimi hapa nakuja na adili moya. Mimi nakuwa na ndugu zangu kama mimi.
Wasomali.
Naam, Somalian people.
People Somalia.
نعم، Somalian people. في هذا الوقت تعرفك في Mombasa taingia Tanzania.
Ehe. Ah, na ujua mchongo huo, njia panda jela, njia panda benki. Yaani upo katikati ya hela, upo katikati ya Segerea. Si wale wanaopita bahari kwa bahari.
نعم، تعكوجة في الماء، ناكوجة بحر. Sasa hivi تعرفي هذا الوقت ناكوا Mombasa.
Ha? Ha.
wao nakuwa saba.
Wako saba.
نعم، sasa أنا أريد العفة tataka kuja naweka hapa katika anani yako.
Yaani hao Somalian people chumba kimoja wakae watu saba.
لا، في كل الواحد inakuwa na shumba yake.
Aha.
كل واحد taarifa 200,000.
Ah, we, yani niende jela kwa 200,000 ikianguka sabuni siokoti. Ah, we sikia bana. Yaani hapo kwa sababu umeleta mambo ya dili na mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini, ndio sehemu ya kutokea hapo hapo napata mtaji. Kama kweli upo serious, unahitaji tufanye biashara. Katika hao saba, kila mmoja nitamchaji chumba shilingi 2,000,000.
Haula wala quwwata. Sasa kama chumba moja watu nakodisha kwa 20,000, mimi nitakupa 200,000 180 nzima nakaa. Kwa nini nakataa?
Ah, nakataa kwa sababu najua naenda jela. Kwa hiyo lazima unilipe pesa ambayo hata watu watakaobakia huko barabarani, familia na nini, nikiwa jela kule wenyewe wananiletea letea vipashta. 14,000,000 nitakutoza kwa siku moja.
Afala takri wewe naajichetua. Tauriza naajichetua.
Wewe ndo unajichetua.
14 milioni kama nachukua nyumba ndugu zangu nakaa 14 milioni.
Sasa kwa akili yako nipeleke jela mimi kwa 200,000, kwani sijui kwamba mchongo huo serikali nakataza, na ukikamatwa kesi yake hiyo kama umembaka bibi kizee, kwani sijui?
Kama naenda jela mimi nitakuletea mikate, takula na asali kwa ajili ya kuona habari ukuta.
Na ukuta eh?
Naam.
Sasa we katafute sehemu pa kuwapeleka ndugu zako, na ukiendelea kuja kuniletea dili hili na kushtaki, na mpigie simu mwenyekiti wa serikali za mtaa na kuchuma na kuunguza hiyo.
Taongea taratibu.
Si unaongea unaniletea mambo ya jela?
Taongea taratibu. Taongea taratibu.
Mimi umruhusie kupelekwa hata kituo cha polisi cha kata, wewe unataka kunipeleka Segerea na kufunga.
Taongea tafadhali, taongea taratibu. تفضل تongea taratibu. كل واحد يتعجوا.
Watu wajue kwamba unataka kunipeleka jela.
لا لا، تفضل.
Oya, sikia, upande mgumu umeleta upande wa yaya mbegu wa upitiki kiboyaboya huu.
ما هو عيان بيك؟
Yaya mbegu kaulize Singida pale Fountain Gate ndio atakwambia yaya mbegu shughuli yake.
نعم.
Hapa huupiti upande kirahisi rahisi.
Kwanza naringa guest yako nakuwa na kunguni.
Hakuna hapa, huwezi kuweka msomari hapa. Nimekupanchua, najua mambo ya kupelekana pelekana jela bila sababu. Umri huu nikauponze ukubwani. Eti na kuja Somalian people, Somalian people katie kwa container huko. Aya, iko 1,400,000 ile. Ah, bwana, vitu vingine ni kutulia tu, nsiletelete tamaa nkameza mate ya uchungu nkaozea jela, vyanje nkawa sivioni tena.
Hivi Mkojani, maisha yao utaishi mpaka lini? Ukiondoka hapa wewe na mwanao, hujali chochote kama uko nyumbani umeacha watu, huhudumii chochote, eh? Mpaka sasa hivi Kendi naye hayupo. Anaenda kuishi kwa bwana. Mimi Kendi simlaumu hata kidogo, kwa sababu ndani hamna huduma, hamna chakula, hamna chochote. Hivi mme wangu, huoni kwamba hiyo kazi inakupunguzia hadhi yako? Hakuna kazi nyingine?
Sasa mimi ndo mambo hayo namwaga kutulia kule loji kimya, nasikilizia milio. Nikija nyumbani mdomo mdomo tu. Sasa kama Kendi kwenda kukaa kwa mwanaume si mtu kimfacho chake bwana, mimi nitamzuia.
Haya mambo ndo maana sipataki hapa nyumbani, hapana amani.
Sasa na mimi nakwambia hivi, upatake usipatake lazima nikwambie. Hivi umri wako wewe wa kufanya hivyo vitu? Eh? Chandimu afanya hivyo na ufanya hivyo kweli? Sasa nataka uchague mambo mawili. Hiyo kazi yako au mimi.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.